Filipi 2 mstari wa 12. Fungue Mathayo 1 mstari wa 21 peke yake. Kwa yale makuu makubwa ambayo alituwazia wanadamu akatenda, na yale ambayo anaendelea kutenda katika maisha yetu, Mungu wetu tutamwogopa siku zote na kutetemeka mpaka Yesu atakaporejea atufikishe mbinguni. Maana walikuwa wanamwogopa Mungu na kumtetemekea Mungu huenda kwa wakati fulani tu. Wapendwa, si Good Friday tu, sio lisisimuka tu, sio Easter Monday tu, lakini hii kwetu ni kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu na kutetemeka mbele zake siku zote hadi Yesu arudi, tuende mbinguni na yeye. Pendwa, isiwe tu wakati mimi nilipo na ninyi, isiwe tu siku hii muko mnatetemeka na kumwogopa Mungu, bali fanyeni hivyo siku zote, hata mkiwa peke yenu. Nami nimeona nisisitize kwangu mimi pamoja na kwako wewe, si mwezi wa nne tu, si Jumatatu, si Ijumaa tu, tangu siku hiyo alipokujilia wewe Kristo, tangu ulipomkubali, umemjua, umemwamini, endelea kuwa na roho ya kupondeka. Mtu huyu ndiye nitakaye muangalia. Mutanijengea nyumba ya namna gani ambayo mtasema mimi Mungu nikae ndani na niishi ndani? Mimi nitaangalia mtu na roho ya kupondeka, anayenitetemekea kila siku, anayeniheshimu na kuniogopa kila siku. Mtu huyu ndiye mimi nitakaa ndani, licha achinje ng'ombe, atoe mamilioni, kama hana roho ya kupondeka, kama hatetemekei neno langu, kama haniheshimu, mahali pale sitakaa na sitatulia. Mtu ni wewe. Kwa hivyo Bwana anataka siku zote, wapendwa, si siku moja. Wokovu wako si wa siku moja. Heshima yako kwa Mungu si ya siku moja. Siku zote nyenyekea. Ndio maana Mhubiri 5 ikasema, tunza mguu wako uingiapo katika nyumba ya Bwana. Nyumbani tunza mguu, ulimapo tunza mguu, ulalapo tunza moyo. Pondeka mbele zake, mpe utukufu. Wewe ni mahali patakatifu. Wewe ni nyumba takatifu, ni nyumba ya ukuhani. Siku zote mheshimu Mungu. Uwe unalima, mheshimu Mungu. Uwe unapika, mheshimu Mungu. Uwe kwenye gari, mheshimu Mungu. Na tukiwa watumishi wa aina hiyo ya kumwogopa Mungu na kutetemeka kila wakati, tutatembea tukiwa wanyenyekevu. Unapoingia katika nyumba ya Mungu, mhubiri alisema tunza mguu wako. Ukiingia, hata ukiwa na kiatu ya kupiga kelele, tembelea vidole. Hiyo si mizaha, wapendwa. Kama pengine neno linaendelea, umefika, watu wametulia, wamefika mbele za chachi Mungu, maana Mungu hukaa katika madhabahu. Toa viatu zako na utembelee vidole, ili mtu asisituke, utoe akili yake kwa madhabahu na mrudishe huku. Usinong'one, usiwe na shughuli ingine, ndipo itaonyesha umemwogopa Mungu. Tusitorokane, bali tuelekezane. Tuulizie Mungu, kwa nini huyu apitia haya? Bwana ataleta jibu. Na wakati tunafanya hivyo, itaonyesha tumemwogopa Mungu, tumetetemeka na tuna roho ya kupotevu. Alijipika konde kwa sababu alikumbuka na akapondeka. Ukiwa na ujasiri wa kujirudia, utatamka utubu. Usipokuwa na roho ya kupondeka, hautatubu. Usipomwogopa Mungu, hautatubu. Kwa hivyo, tukumbuke siku zote Kristo aliifilia dhambi. Usiseme tangu siku hiyo Kristo aliponijilia nikatubu dhambi zangu zote, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wayebusi, ilikwisha. Uwe na kujipeleleza.
Peleleza moyo wako. Kristo apeleleze moyo wako. Wakati neno linakuja, lipeleleze moyo wako, na linapokuja, bila msemaji mmoja aliposema, ili moyo wako lipate kuangaza na ujione, usilichukue na kutupia nani. Matumaini haya, walio na matumaini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka, amepaa mbinguni na anarudi, hukaa wakijitakasa. Hilo usiachie njiani, chochote kisipite mbele zako na uache, na wala usionyeshe chochote ambacho umefanya kilicho kizuri kikukoseshe wakati umekosa ukose kutubu. Dhambi ni mbaya sana. Umefanya mambo makubwa makubwa, lakini utende tu kadogo kutusi mtu na usitubu, ina dilute yote, imerejesha hayo mashitaka na ufalme hauoni. Kwa hivyo hili usiwe unangoja wakukalishe kesi ndio utubu. Tumtii Mungu na tumpinge shetani, naye atatutoroka. Wale wapingao shetani ili awatoroke ni wale watiifu. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Tii neno lake. Tukimtii Mungu kwa yale ametuelekeza, unatamka kwa kinywa. Haleluya! Ni wewe mwenyewe. Jua mbinu za shetani. Yeye ni mwizi, huiba mawazo, yeye ni mwongo, anatutanganya, yeye ni tangatanga, anaenda huku na huku, anatafuta mtu ammeze. Kwa hivyo usiseme hapa niko naimba hakuji, atakuja. Ukijua mbinu zake utazoea kumpinga siku zote. Sisi tumepewa kumfinya kama chawa, finya haraka nomuniongola katika kuhubiri Injili. Kama hauja kuwa persecuted, ohabolekasina hawajakutusi, hawajakuchekeli. Lazima persecution usiface, lazima sikuje. Kuona umesimama vizuri, kuona imani yako imeinuliwa, kuona Bwana ameraise standard yako, lazima wakupe. Wale mlijifunza Tree of Life, wapendwa viongozi wa vijiji na wainjilisti, tulijifunza juu ya Jason. Ilikuwa Matendo 7:17, Matendo 17, ya kwamba Jason alikuwa ni mwenye imani, kumcha Mungu, na alivyofundishwa neno alilishika mara moja na akalitenda mara moja na akapindua ulimwengu upside down. Ulisikia neno kama hilo? Akakimbia na neno, akatenda mema, wakamshika, wakampeleka ndani ya gereza, wakamfunga, na nia yao ilikuwa neno lisiendelee. Ambie jirani, mwovu atakupika kwa sababu ya kutangaza injili, atakupika kwa sababu umepima uniform, atakupika kwa sababu umepika tamburini vizuri, atakupika kwa sababu amekuoteini, atakupika, atakudunga. Usikae chini, usiendelee kuliongelea. Fanya kile walikuambia kufanya, ndio kumwogopa Mungu. Wakati walikutuma kuimba, walikuambia ufanye nini, ndio ulete visababu. Lenga lengo, haijalishi imekuja kwa jinsi gani, na usiulize nayo imeenda zaidi. Nikwambia huenda iendelee kwa wiki, kwa mwaka ama miaka, itategemea na malipo yake. Ile imeprolong sana, Bwana naye atapanua zaidi ushindi wako. Ambaye ameshinda ulimi, wapendwa, huyo anamwogopa Mungu. Ulimi hii na hasa maneno ikiwa ndani inakupa ujasiri, na kama una ujasiri wa kutoa machafu zaidi, ufikishe taifa nzima na kijiji nzima, na wakikupea mstari bana wawele seko labwe na hata sijajaliwa hapo. Kuna wale wamejaliwa tu broadcaster, wale wanatembeza machafu, ataenda mbio mpaka apande pikipiki.
Niliwaambia siku ingine, anaanguka kifudifudi. Waliosema Yesu hafufuki walianguka na wakakiri kumbe Yesu ni mwana wa Mungu. Wanabola bali khana khachana kha Bibilia, bali khana khachana khasala. Sio watu hovyo, maana hovyo wanaangukanga kifudifudi. Bunduki kweyo, kimibano kikweyo, chinyundo chakweyo, bakwa balala. Maana hiyo ndiyo nambari 1 katika maisha yako. Mengine, kama we uko kwa ufalme, Bwana atakupa tu. Watoto watakuja tu. Mashamba yanakuja tu. Ndoa inakuja tu. Vyumba zinakuja tu. Wakati tuko katika ufalme, maadui wanaanguka tu, maana tuko katika ufalme. Tumeshuhudiwa yale wale Bwana alitendea, na kwetu tumeshuhudia mengi yale Bwana ametenda, na bado tunaamini Mungu ako upande wetu.